Ipo.
Inatumika lakini hujui ni wapi hasa.
Sijui yani sehemu maalum hiyo, yani hiyo kauli ya ipo.
Mpaka kwa warembo ipo.
Ah bana, NIMEDATA na ule mdada ule mtoto pisi ule. Usijibu stima kalio baby, hizo ndogo napendaga, mama napendaga, chuchu zako ndogo katomato. Awe na kausha.
Shampuzy Media. Na leo hii tuko ndani ya tumekuja tumetembelea ndani ya Glitter Salon. Nataka tupige story na watu hapa kuhusiana na vitu fulani. Nataka nijue kama kuna vitu fulani wanavijua. Inakuwaje bro?
Safi.
Unaitwa nani?
Vitalis.
Vitalis.
Ndio.
Hivi Vitalis, nataka nikuulize by the way. Hebu niambie ni msanii gani ambao unamjua hapa ama msanii gani ambao unamkubali?
Kenya au Malindi?
Popote Malindi, mwanzo Malindi na Kenya pia, wasanii kama wawili hivi.
Kibinafsi mimi namkubali Otile Brown.
Oh, Otile Brown.
Yaani mimi nikipewa fursa kuwa chawa nitakuwa chawa Otile Brown.
Oh, unaweza?
Naweza nikawa chawa Otile, mbona nisiweze? Naweza nikawa chawa Otile Brown, ila wengine siwafagilii.
Na mwingine msanii ambao unamkubali hapa Malindi?
Malindi, kwa sasa Malindi wapo wengi, ila mimi kibinafsi yani huo ni upendo ambao mimi niko nao kwa msanii fulani. Yaani kazi anayoifanya nakubalika kabisa. Ndio hivyo.
Ila wako, lakini hakuna mmoja ambao unajua na Otile ndio, lakini hapa mwingine hapa around hapa Kilifi labda.
Si ndo mmoja huo ndugu yangu, nimetaja mmoja Otile Brown, mnyama huyo. Kuna dogo fulani hapo. Madogo tu wengi wanaimba vizuri gospel, ila sasa mimi nimeongea tu kiuhalisia Otile Brown ndio hivyo. Yaani unajua pia inategemea nyimbo ambazo jamaa anaziimba. Unaweza ukasikiza wimbo na mzazi, dada yako. Yaani ni nyimbo ambazo zina message, zinaweza zikawakutanisha. Hata kama una chuki na mtu fulani utaona goma bana lina unyama mwingi.
Au sio?
Ndivyo.
Hivi data ni nini? Ushasikia jina data?
I say. Data kimimi najua data hiyo kauli inatumika kwa watu tofauti tofauti, inategemea unavyoitumia. Maana unaweza ukasema nyie pia wanahabari wao mnasema mnaenda kusanya data za wananchi, na vile vile pia wanahabari pia mimi nikisema ai bana nimekurushia kitu hewani kule online, nitakwambia wewe mwanangu mimi sina data, acha nikachukue data. Kwa hiyo mimi sijajua hiyo kauli maalum ni sehemu ambayo inatumika kabisa, eti data ni nini. Hey.
Labda wewe unadhani labda ni gani wewe kwa ufahamu wako? Umesema ndio kuna kama nini, lakini wewe kwa ufahamu wako ungeambiwa ungesema ni nini? Data ni nini? Ukisikia data wewe nini inakuja kwa akili yako?
Mimi mtu akiniambia tu data, sasa itategemea umeitumia wapi, kwa sababu unaweza nikamwambia bana mimi NIMEDATA na ule mdada, unaona? Alafu kuna nguo fulani nimeiona kali nimedata. Yaani kwa hiyo mimi inatumika tu sehemu nyingine, sasa mimi sijui sehemu ambayo mnayo takiwa itulie ipo.
Inatumika lakini hujui ni wapi hasa.
Sijui yani sehemu maalum hiyo, yani hiyo kauli ya ipo.
Mpaka kwa warembo ipo.
Ah bana NIMEDATA na ule mdada ule mtoto pisi ule. Unaona bana?
Ushaisikia ugonjwa wa kifafa?
Ah, kifafa nishausikia, afu mimi mwenyewe nishashuhudia mtu ana hilo tatizo. Sio ugonjwa mzuri hata kidogo.
Unadhani ugonjwa aina gani?
Kifafa ni ule ugonjwa mtu unakuta yani ameganda tu ghafla. Yani ni kama amechali kumbe hajachali, anapumua kwa umbali. Unaweza ukapaniki kwamba utayari.
Ulishuhudia mtu akiganda hivi akipani?
Live kabisa, live bila chenga.
Live. Okay.
Ndio.
Alafu alipata matibabu ama nadhani labda matibabu yake ni gani labda?
Mwenyewe tu yani mwenyewe tu anarudi anakuwa fresh.
Si lazima aende atibiwe.
Sawa, unajua tumetofautiana, unajua tumeumbwa kwa mfano hivi vidole si vimenini. Kwa hiyo kuna vidogo kuna vikubwa. Kwa hiyo mtu ana uwezo, yeye anaanguka afu mwisho wa siku anajirudia sana, anasukuma gurudumu. Na ni wengi hata wanapata umauti kupitia nini hiyo situation.
Wewe unadhani matibabu yake ni gani?
Mimi sijaisikia kuna tiba ya kifafa, ila sijui kama labda watuambie, watafiti watuambie basi watusaidie.
Oh, ile hujaisikia kama kuna tiba.
Sijaisikia, ila sijai kabisa. Sijaisikia. Sijaishuhudia kwamba eti hii ndo tiba ya kifafa.
Ya kifafa. Okay. Atupatie wimbo moja ambao unaimba ama kitu kama unapenda. Talent yako ni gani mwanzo?
Mimi ninazo kibao, naweza nikafanya maigizo, yani mimi talanta zangu ni kibao.
Atupe yote. Unaweza imba?
Naweza nikaimba.
Imbie kidogo tu. Kidogo tu kwa ufupi kama 30 seconds.
Wimbo wa nani?
Wote.
Mwambie East Africa. Sasa umeongea kuhusu Kenya ukasema unapenda Otile.
No.
East Africa unapenda msanii yupi?
East Africa unapenda msanii gani?
Ama uko kwetu?
Ama uko Tanzania ama popote.
Nisiwe mnafiki. Sitaki kuwa mnafiki. Unaona? Mimi kwangu kuanzia maana nijue maana ya muziki. Ukiniamsha asubuhi, iwe Jumamosi, iwe Jumatatu, iwe Jumanne, iwe wapi, niende Marekani, ukiniuliza msanii bora mimi kwangu mimi, Atakwambia Otile Brown. Mimi nilivyoingia YouTube mtu wa kwanza kusubscribe ni Otile Brown.
Otile Brown. Otile Brown. So utatuimbia wimbo wake ama wimbo gani? Ama wimbo wa nani ama wimbo wako, wimbo wote gani utaweza tuimbia sasa hizi?
So akina Diamond Wasafi nini?
Akina Diamond huwatambui, huwafagilii.
Ni sawa, mimi sikatai, ndio wanaelewa muziki lakini kiki, wana kiki nyingi. Kinachowaponza ni kiki.
Pendi kiki zao.
Mimi sipendi shobo kabisa.
Pendi show.
Kiki zao ndio ni mnyama yule. Unajua sasa hivi mimi na yani watu wana sawa, Diamond sasa ni mtu mkubwa, labda hizo kiki zake zimemsaidia, lakini sio kila mtu anaweza kapenda unachokifanya. Sawa, anaweza, sio kwamba mimi sisemi hawezi, lakini shobo, yani zile kiki zake zile skendo skendo zisizo na maana zinaua vibe. Ndio.
Tupatie hiyo talent basi. Tupatie hiyo, tuambie unaweza tuimbia, twende.
Nikwambie.
Twende brother.
Wimbo wa Otile unapenda.
Yote tu.
Usijibu stima kalio baby, hizo ndogo napendaga, mama napendaga, chuchu zako ndogo katomato. Awe na kausha wasi.
Au sio? Nakubali. Mnyama kali sana. Mtoto wa kike unamwimbia hivyo. Wapenda vile alivyo, sio?
Yani ndo hivyo. Yani si ndo nakwambia jamaa anaimba fati yule.
Lakini umeimba, umechagua, mbona umechagua huo wimbo?
Nyingi tu, zipo nyingi.
Lakini umechagua huo mbona? Lakini inaweza kuwa kuna mtoto unamwimbia, sio?
Zipo nyingi. Kuna nyingine. Hamna.
Tulia.
Hamna.
Kwa nini?
Eh?
Ni gani nyingine?
Zipo tu nyingi.
Lakini umechagua hii.
Wewe unataka mwingine? Eh? Nakusabai tu. Naitwa yu uko juu. Nyimbo nyingi mimi najua nyimbo za msera kibao.
Lakini za watoto wa kike ndio maana najua Otile anaimbia watoto wa kike sasa ndio unampenda pia.
Yani jamani Nisikilize basi.
Ila mtoto wako wa kike ukimwambia pia ni umemuisha, haina shida.
Sawa fresh, wewe ndo umesema.
Ama vipi?
Wewe ndo umesema.
Mitandao wajita ama wajita nani?
Mimi mtandao najiita Balvin.
Balvin.
Na Balvin Ruberia.